Yaani simu iko huku lakini unamwangalia, na hii hapa itakuwa shingapi? Yaani unanunua bila kupenda, ile sauti tu ile. Angalia Jazar Firaun, waqalat imratu Firauni qurratu aini li walak. Firauni yeye chinja chinja tu. Waltaqatahu ala Firauna, wakamuokota Musa, asema iftah, fungua, kiume kike, ambia wa kiume, ambia idhbahu bisura, piga panga. Sasa alofungua lile tabuti la Musa ni Sayyida Asia binti Muzahim. Yale macho yake yakakutana na macho ya Sina Musa. Awwalu lahdha idrak, mwanzo wa kuona kitu au kupenda kitu ni kuona bwana. Hata mwanamke ukimwona ingie katika brain ikapeleka katika coordination kubwa hivi hivyo. Alivyomuona Musa akampenda sana Musa, na Nabii Allah Musa akampenda huyu mama. Mungu akamwekea mapenzi makubwa, akaambia qurratu aini li walak, huyu mtoto huyu kitulizo cha macho yangu mimi na hata wewe mume wangu Firaun. La taktuluhu, usimuue, asa an yanfa'ana, pengine akatufaa. Na kweli aliwafaa. So alisababisha imani kuu kupatikana katika moyo wa Asia binti Muzahim alayha salam. Au natakhidhahu walada, alafu wahum la yashurun, mimi nawe hata hatujazaa, basi tumfanye kama mtoto wetu huyu. Firauni asema chinja, pengine mtoto mwenyewe ndio huyu, chinja, tia kisu. Saida Asia asema huyu huwezi kumchinja, njoo mume wangu kidogo. Akamchukua mpaka ndani, akaanza kumkanda kanda. Anasema almar'a hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu. Umetoka kazini umechoka, vile vidole vya mwanamke rakiki, ule ulaini wake, yani akikushikashika tu kwa kichwa, yani wewe unapoa kabisa na hela unatoa, naam, yani kabisa utulivu, baridi kabisa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu mwanamke kampa nguvu ambazo wewe huna. Ana nguvu nyingi mwanamke, karibia nguvu 17. Nguvu ya mwanzo anaweza kustahamili kuona kiungo, we huwezi. Yaani mwanaume yeye kaumbiwa istima, kaumbiwa kuona, lakini mwanamke yeye kaumbiwa kusikia. Unaweza ukapita pahala ukamuona mtu kakaa vibaya, kakaa uchi mwanamke, japo ni chizi na japo una kanzu zako, kama umepita haraka haraka ukajikuta unarudi tena, alafu unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mungu kamjalia. Lakini lazima utizame. Na ndio maana ukimwona chizi hapa mtaani anapita pita, siku mbili tatu unamkuta ana mimba. Uliza, kati wa mimba na chizi? Ukuta kati wa mimba na mheshimiwa. Kati wa mimba na mheshimiwa. Sasa hizo nguvu za kwanza. Nguvu za pili za mwanamke, kifuani na mapajani. Umu Mungu kamtia nguvu nyingi sana. Ndio maana mwanamke aweza akawa mwembamba na hifa kweli kweli, lakini akaolewa na ng'ombe nzima nene. Wewe ndio unapata tabu kichwani, Allahu Akbar. Sasa inakuwaje nini anakuhusu? Lakini wallahi ana uwezo wa kumbeba baba huyu mpaka akatulizana. Hizi zote ni fadhila za Mwenyezi Mungu kampa mwanamke. Sasa mtu mbaya kama Firauni, Mwenyezi Mungu akamtumia kiumbe mwanamke, akamvuta ndani, akaanza kumtomasa tomasa, akambania bania sauti ile, akasema tasannatuhu, akajiremba kwa ajili yake. Alafu zile sauti zile zikaanza kutoka, mke wako kama mimi, usiponisikiliza mimi. Wanasema ilikuwa kila akitaka kufanya naye haja ya tendo, Asia alikuwa akimwambia mimi natamani kama nini, lakini naona haya kufanya jimai na Mungu, wewe si Mungu. Basi jamaa anajikaza kweli kweli, bwana nipe nguo zangu nivae kweli kweli. Sasa siku hizo kamdanganya danganya, hata Mungu naye anafanya vitu kama hivi kweli, bwana utakuja kuniua mke wangu. Sasa huyu mtoto ndio nakuambia umwache, utakaumuue. Jamani jamani, msimamo umebadilika, kikao kimehilifiwa pale pale. Amma laki fan'am, amma li fala hajata la. Kwa ajili yako Tumia, nsikupewe nimpe nani? Hamana, ole wenu mumchinje huyo mtoto mtafungwa. Lakini mimi sina mpango naye wala nini, simtaki. Lakini ndio so ushakubali, basi ndio Nabii Allah Musa akakuwa pale. Katumika mwanamke pale. Sasa nataka niwaambie wa baba, mwanamke kila mwezi siku 3 au siku 5 au siku 7 baada ya kumaliza periodi zake, zile siku za kushika ujauzito, yai likihitaji kurutubishwa, anabadilika. Ndio maana tunasema mwanamke ana siku zake, siku nyingine si zake. Kipindi hiki lazima awe na hali ya ukorofi. Hata ng'ombe kwa sisi tuliofuga, akifikia kile kipindi cha kutaka kupandwa, yai lake linataka kurutubishwa, anakuwa mkorofi, analia usiku mzima, moo, anapiga pembe, akimwona ng'ombe jike mwenzie anampanda. Hapa nasema huyu usumbufu wake hauishi mpaka tukamtafutie dume, na kweli tukimtafutia dume tunalala usingizi. Sasa mwanamke Mwenyezi Mungu hakumuumbia tendo la ndoa mara kwa mara. Mwanaume alivyoumbwa hahitaji tendo la ndoa tu, bali mwanaume yeye anahitaji tendo la ndoa mara kwa mara, kama kunywa chai asubuhi na mchana na jioni. Yaani mwanaume haridhiki kwa mara moja. Ndio maana wale watu wanaofanya uzinzi, mwingine hujipa moyo kwamba nikishatembea naye mara moja basi alhamdulillah itaisha. Ajue ndo ameanza kuwasha moto kwamba mapenzi hayajaribiwi. Hii ni kauli kwa mwanaume. Yeye anahitaji mara kwa mara, na kwa siku anawaza tendo la ndoa mara 7, afya yake ikiwa nzuri, na wala hahitaji place, location, popote tu pale. Mwaweza mwakao mnazika, wallahi mwazika, mwanaume anawaza tendo la ndoa. Mwanaume ana vichwa vifuatavyo. Kichwa cha mwanzo ni kichwa hiki hapa, na kichwa cha pili ni kichwa cha maumbile yake. Hivi vichwa vilivyo hivi, nitakwambieni jambo la kushangaza sana. Usikione kwamba kichwa cha huko ni kidogo, pengine ni kikubwa kuliko hichi, kwa sababu kuna baadhi wanasema Sayyidina Adam kiungo cha mwanzo kuumbwa ni hicho. Haya sasa, hiyo ni nafsi, hiyo inaitwa nafsi hiyo. Na ili ujue sasa, kama una mafua makali, usije ukathubutu kuwaza matendo hayo, kwa sababu kwa siku mara 5 au mara 7, inategemea afya, haya mawazo yanakuja. Sasa ule muda wake ukifika wa yale mawazo, kile kichwa cha chini kikisubutu tu kutaka kuthubutu kusimama, angalia kichwa kinavyouma. Kichwa kinauma kweli kweli. Na ndio maana ukijaribu kumwendea ahli yako katika hali hii, kama kichwa kinakuuma, basi unavyoanza kusafiri kitauma zaidi pale ambapo unataka kufika safari. Yaani mtu anafika safari, safari si inafika huko, lakini akamata nakufa nakufa nakufa. Umelazimishwa, umelazimishwa. Hii ni nafsi hii. Sasa mwanamke yeye Mwenyezi Mungu alivyomuumba, kwa mwezi mara 3 tu inakuja hiyo hisia, au inakuja mara 5 kwa mwezi. Kwa hiyo mwanamke ni vitu havimshughulishi. Sasa mwanaume ana tatizo moja. Kuna baadhi ya wanaume hichi kipindi hiki lazima ukutane na mkeo, kwa sababu usipokutana naye unakuta rai zake. Unajua wanaume hawajaelewa. Ye kila siku anajua tufanye tu sawa kwa afya yako, lakini kumtibu mwanamke, kwa sababu Mwenyezi Mungu pamoja na nguvu alizompa, kuna sehemu ndogo ambazo ukimpatia anakuwa na heshima na adabu na anakupenda sana. Hizo siku hizo ukimpa, ukiwa humpi nafasi, ukikaa naye umemweza mwanamke. Na unaweza hizi siku nyingine ukawa hujakaa naye wala hana shida yoyote ile. Lakini kwa sababu hatujui, unakuta zile siku ambazo hazihitaji ndo unakomaa naye, zile siku anahitaji ndo unakuta hapo umemhepa. Alafu nguvu zako zenyewe za kubipu. Sasa nataka niwasaidie wa baba wale ambao magari yao kidogo ni mabovu. Ninapowasaidia ili nimalize maneno haya, tatizo la upungufu wa nguvu kwa kina baba Hili tatizo liko 70% duniani, na hili ni tatizo la dunia nzima. Unapokutana na wababa 10, basi wababa 7 wote ni wagonjwa. Na changamoto hii inaanzia kuanzia umri wa miaka 37 mpaka 45. Kipindi hiki haya matatizo yanaanza. Na haya matatizo yako ya sampuli nyingi na watu wanalia nayo kweli kweli. Nishachoka, nilitaka nikueleze ukifanya hivi ndo una tatizo au hauna, lakini ikomee hapo. Sasa kina baba, kuna kitu nilitaka nikieleze, lakini inshallah mpaka Ijumaa ijayo nitakieleza kwa vitendo. Afya ya uzazi kwa kina baba inatakiwa ilindwe. Kuna baadhi ya mambo mengi tunayoyafanya sisi tunaharibu kabisa nguvu zetu za kiume. Jambo la mwanzo kabisa, kujichua. Wanasema al-istimna, masturbation ina hasara 70. Ina hasara 70. Hasara ya mwanzo ya masturbation, kwanza ukianza kuifanya kuacha uwezi. Niko na rafiki yangu mzungu, kaoa mke, alikuwa anafanya masturbation. Baada ya kuoa mke, anafanya tendo hilo, hafiki safari yake mpaka atoe amalizie na mkono wake. Angalia athari. Na masturbation haina aibu. Yaani unakuta hivi tunavyozungumza hapa, unaomba udhuru Sheikh, yani ule muda wake ukifika lazima ukafanya, unakuwa mtumwa. Unatoka msikitini, vyoo vya msikiti vile. Ukimwona mtu anataka dua dua sana kwa mashehe, muangalie sana. Sasa ile mikono anaona ndo inafanya maasi, basi shekhe, tuombeane dua, sasa si madhaifu. Udhaifu wako nini wewe? Kuna vijizambi vinakutesa. Hasara ya pili, nataka nikuambieni kitu kimoja, lakini situhumu. Lakini jambo hili ukiwapata wanaume watano tu au 10 tu ambaye hajafanya hii shughuli ni mmoja. Niulize hapa jamani, kweli si kweli?
Kimya.
Na ukiigusa hii issue lazima shingo zizidi. Mtu hata kama alikuwa analala lazima aangalie vipi. Hii habari ina matatizo sana kweli kweli hii. Na watu wangekuwa wanajua athari yake wasingefanya. Othman Michael huyu huyu nimeoa mabwana na miaka 21. Sasa hivi nina miaka 15 ndani ya ndoa. Kukwepa habari hizi manake yani pawa ya kujizuilia na mabaya haya ni kuoa peke yake. Utafunga mchana usiku. Yani ukichelewa kuoa umekwisha. Na ukichelewa kuoa unaweza ukashusha heshima yako, japokuwa wewe ni mwalimu mzuri tu. Wengi washashindwa bwana. So hichi ni kitu cha kimaumbile, mpaka wengine wakajihusisha jambo hili, watu wa kidunia wasema hizi bwana ni hatua za ukuaji. Mimi napinga kwa sababu miongoni mwa hasara ya pili ya masturbation, utu uzimani mwako unapata matatizo ya mkojo. Yaani matatizo ya mkojo yasikie hivi hivi. Yaani unatoa flies yako, susta yako, unakuja kukojoa mkojo hautoki. Na hapo ndo umebanwa na mkojo. Mimi nishakutana na mzee amekaa na mkojo siku 6, alijaa hivi kama jagi usoni mwake. Emergency aliofanyiwa alikwenda India. Alipofika kule India, watu wasema huyu atakufa. Kwani walisubiri hata ingie hospitalini, ikachukuliwa spoko ikaingizwa chwa. Angalia hiyo kelele yake, ambia shekhe nililia kama mtoto. Asema alikojoa lita 6. Sisemi kajichua, ila miongoni mwa taathira zake. Hivi vitu ni hatari sana, kwa sababu ukitumia vile vitu unatumia kwa nguvu. Maneno yale ya Kiarabu yanasema, ikisimama dhakari ya mwanaume huwa yankuswe aqluhu, akili inapungua. Ikisimama tu basi akili inapungua. Sasa unakuta ile tendo unatumia nguvu mpaka inachoka mikono. Unahema juu juu. Sasa mikono inachoka, lakini wakati huo maumbile yanapasuka pasuka, mtu asikii.
Anawashwa na masabuni ya asikii mpaka amalize haja yake, atumia nguvu nyingi. Sasa pale kwenye kofia kuna solution tape zinafumuka zile, baadaye mtu kukojoa inakuwa mtihani. Matatizo ya mkojo ni mtihani mkubwa sana, waweza ukaondoka hivi hivi mkojo. Lakini tatizo la tatu pia unakuwa maskini ukiwa unafanya masturbation. Yaani mtu anayefanya masturbation anakuwa maskini kwa sababu akili yake ameiharibu, inatawaliwa muda wote, anawaza wanawake wazuri wazuri, hapati future, hawazi maisha. Akikaa pahala tu faragha, unakuta anaanza kuwaza tena yule mwanamke. Manake masturbation ni utumwa, unajificha peke yako chooni, mwanamke umempata Kariakoo, unamvuta unampandisha mpaka daladala, anakuja mpaka ndani, anagonga mlango mpaka anakufuata chooni, maskini we. Unaanza kumleta sasa. Ubongo ni kama mtoto mdogo, unakwambia muongo huu mkono wako sie. Kwa hiyo siku ya mwanzo upati raha, unalazimisha, baadaye ubongo unazoea vile, ukikaa tu dakika mbili, halafu pale shetani akwambia, yani wewe una nguvu wewe, unaona hivi mara tatu mara nne, yani siku ukimshika mwanamke wewe ushaua, kakuongopea nani wewe? Siku akija yule mtu halali, yani haikubali, inataka ule ule mkono. Hii ni athari ya pili, na unakuwa dhalili. Kuna mambo mengi, lakini miongoni mwayo ni kwenda haraka katika tendo, kuwa kama kuku. Wengi wamepatwa na athari hiyo. Sasa nsitaje madhara isipokuwa nitaje tiba, na tiba leo siainishi. Juzi hapa nimesema ili mtu akabiliane na mapungufu ya nguvu za kiume, kwa sababu wengine maskini walikuwa wanasoma wamechelewa mashuleni, wengine mtu alikuwa maskini hakuoa mapema, sasa afya yake ishaharibika. Na mimi inaniuma kwa sababu wanakuja wadogo zangu wengi wako chini ya umri, mtu ana miaka 20 ana matatizo ya nguvu za kiume maskini. Wanaume ndo huu bwana, yaani mwanaume ukiwa huna hizo nguvu unachanganikiwa, kwanza unajiona dhalili kuliko maelezo, hata mke ndani anakuwa mkali. Sasa vijana hata hawajaoa wanakuja wanalalamika, mimi nishaathirika. Nilieleza kijikaratasi nilikitoa, na inshallah nitatoa na kitabu. Nikatoa maelezo nikasema kukabiliana na mapungufu ya nguvu za kiume. Nikasema miongoni mwa nukta, mtu itakiwa afanye mazoezi kwa siku dakika 30. Mimi ni mwalimu wa mazoezi miaka na miaka, na wallahi jana nilizunguka na pikipiki. Miongoni mwa vitu nilivyoenda kutizama, nilikuwa nataka nitizame baadhi ya vitu kadhaa, alafu nipitie nguo za mazoezi pale Ilala Boma. Nilikuwa nataka leo mbele ya kamera hizi nivae gei zangu zile nioneshe mazoezi, kwa sababu mazoezi sisi tulivyosomeshwa, kuna mazoezi ukichukua vibaya unapinda. Unafanya mazoezi ya gym kubeba vitu vizito, umbo linakuwa kama la simba, afu unamkuta mtu anatembea upande upande, chuma kilikuwa hakijakaa vizuri. Lakini kuna mazoezi mtu akiyafanya tu anakuwa kipofu, na kuna mazoezi mtu akiyafanya tu nguvu za kiume ndo kwa heri kishamaliza. Ila kuna mazoezi haya ukiyafanya yanaongeza vitu vinne: kasi ya kunusa, kasi ya kusikia, kazi ya tafkira, ubongo unakuwa mkali, afu unaongeza hisia katika mwili. Jumamosi ni kesho. Katika wateja wangu kuna mmoja nimemwagiza kesho aje nimfanyishe mazoezi ya kupata nguvu hizi za kina baba, alafu nimwandikie vyakula ambavyo vinafaa kula. Na kuna mtu nimemwelekeza kafanya mazoezi, wallahi wabillahi watallah, leo ni siku ya Ijumaa, yuko fiti, afu ana wake wanne, na gari ilikuwa imezima kabisa, yani kabisa imezima. Na hapa hivi sasa nitaka nifungue pia upande wa tiba, mtu nimpe dawa za nguvu za kiume na nimuoneshe na mazoezi. Mwanaume kinachomuua kwake uzito, cholesterol, yani mafuta kwako yakizidi unapoteza vitu vitamu vitamu vimewamaliza watu. Mwanaume lazima ujitibie ulcers, ujitibie pressure, ujitibie maradhi ya sukari, hivi vinaua vyote. Lakini pia kuna utaratibu mzuri mtu akifanya mazoezi. Sasa Tujiandae wiki ijayo, nitaonesha mazoezi haya na yanakuwa ni sadaka kwa wengine, na mimi kwa hilo naliweza sana sana. Mazoezi hayo, mazoezi ukiwa nyumbani kwako utayafanya. Watu walioendelea na matajiri wengi na mahoteli makubwa, ukiingia mle kwenye mahoteli au majumba yao wameweka gym kule. Wewe unajiuliza kiakili, huyu bosi anajipa tabu ya nini? Watu wameshaona athari. Mtu ana manake, simba sifa yake haibadiliki. Simba ukimtoa porini ukimfuga unamuua yule, anakuwa kama mbuzi tu. Lakini simba kula kwake kwa tabu, kuinda kwake kwa shida, ndio ile sifa ya simba inabaki. Na mwanaume Allah asema wakarna fi buyutikunna bana. Hii ni wanawake, kaeni katika majumba yenu. Sasa mara nyingine mtu maisha yake kama mimi mfano, mimi nafanya mazoezi bana. Mfano kama mimi nikikaa ndani ndio napata pesa, kwa sababu shughuli zangu si za kutoka. Kwa hiyo unakuwa kama mwanamke, hutoki, unakaa ndani. Sasa lazima ujipe kitu cha ziada cha kufanya mazoezi. Ukikaa kama suna za wanawake, mwanamke kukaa ndani ndo anazidi kuwa na nuru, lakini wewe utakuta huna mawazo ya shilingi. Ukitoka hapo unakula, unalala, mwisho habari zinafeli. Kama imani yako ndogo, sema wanawake wanaloga, unarogwa wapi? Umepoteza sifa. Sasa wiki ijayo nitaonesha mazoezi, lakini leo mazoezi hamna. Leo kuna dawa inaitwa Dhoful Jinsia, mchanganyiko wa vitu 13, na kuna dawa ya kuchelewesha kwa wale waliojichua masturbation inzali, lakini pia kibamia. Kibamia hatutaki kibamia, tunataka dushele. Dushele dawa yake inaitwa Tawilu. Inshallah khairi. Hizi ukizichukua zitakusaidia. Wajazakumullah khair, wassalamu alaikum.